So hi guys, welcome to 10 Things with your favorite celebrity, and today I'm hanging out with an amazing, amazing person. Most of you know him as Mkurugenzi, someone who says juice instead of juice. He goes by the name.
Abel Mutua, government name.
Karibu sana.
Shukran, man.
Uko easy?
Ah, mbaya. Born easy.
Born easy.
Yeah.
No, no, kuna drip.
Ah, kama K, man. Powered by mkurugenzi mwenyewe.
All right.
Yeah.
Unajivalisha ama uko na designer?
So niko na designer na bado najivalisha. So most of the time wakati niko kwa street nini napigaga look. Hii ni drip yangu kabisa ya mkurugenzi. But wakati niko na mavitu vitu, my events nini, my blood brother ndio waga anani dress, anaitwa Luku Baridi.
Nice, nice.
Yeah.
Okay, what is the one thing Abel cannot leave the house without?
Hii bracelet ya Mkenya hii iko wapi? Ya watu wa tenda. Hii hapa.
Unatoanga at any point?
Never.
You sleep with it, shower with it.
Kila mahali. Just as a constant reminder that this country is not going to get better by itself. Lazima nichukue hiyo jukumu kuitengeneza mimi mwenyewe.
All right.
Yeah.
So if I was to take your phone or your wallet, utanipea gani?
Yes. Phone or wallet? Ndakupatia wallet juu sina.
Utanipea aje kitu huna?
But that's sijui mbona sijai kuwa kwa hiyo culture ya wallets.
Eh.
Yeah, but scientifically wanasema it's not very good for our spines. Juu ukiweka wallet kwa mfuko ya nyuma, ukiketi unakuwaga uneven. So spine yako huwaga inajikunja kidesign.
Na ukiweka mbele.
Sasa mbele is too bulky.
Acha kujitetea.
Wallet hapa, simu hapa, unakaa mtu wa army.
All right, if Abel could go back in time, is there anything he would change?
Yeah. No, I think it's just beautiful that the experiences that I've gone through, because they've been a learning curve. So inamaanisha nikienda nyuma nizitoe, nitakuja ka sija learn kitu. So no, iko sawa vile iko.
Vile iko iko sawa.
Yeah, iko sawa. Every good experience has been worth it. I mean, every bad experience has been worth it due to melearn. The good experiences have been awesome. Yeah.
All right, which female celebrity would you rate the perfect 10 and why?
Guy, perfect 10. Is there any such thing as a perfect 10?
And why? Yes. Like unapenda tu kila kitu, how she dresses, how she talks, how she has her things figured out.
Eh.
Yeah.
I used to think Eva Mendes was a perfect 10, but back when I was younger, but sasa vile nimegrow nimediscover kumbe hakunaga kitu ka perfect 10. But mi ungeniuliza ningekwambia Eva Mendes was it. Eva Mendes is very talented. Sijui although sijamuona in a long while, yeah.
No why?
Very talented, extremely beautiful. She's so pretty, my God.
Hey, okay.
But sasa ni shosho. Eh, maze.
It happens. Ni kwa muda.
It happens. Ni kwa muda maze. Yeah, I used to have a humongous crush on Eva Mendes internationally and Sanaipei Tande. Kai kai kai.
Locally.
Sanaipei alininyima usingizi wewe. Nilipeleka chocolates huko kwao California. Hata si kwao huko, niko studio ya Calif. Mazee zikakuliwa huko na vijana wa genge mbaya.
Na boy child.
Ah, nashuku sana akina Jim Watt.
Ah, yeah.
Walikula hizo chocolates mbaya sana.
Ushaipata chance ya kumwambia hizi words unaniambia sahi?
Imagine it's now been how long? Since 2005 to now, it's been 16 years. I have never even been in the same room with Sanaipei Tande.
For real?
Like unachiki vile wasee hukutana mpaka kwa events, unapata nyi wote mko in the vicinity. Hatujai kuwa kwa event the same na Sanaipei. So sijai muona na macho hivi ever. Mimi muonaga tu kwa TV na kwa magazeti.
Crush bado iko?
Unajua hivi ndio mtu analalanga kwa couch. Nataka nilale kwa juu ya meko.
Haya, haya. Tuachane na hiyo.
Eh.
So if Abel was an animal, which animal would he be and why?
I'm trying to look for an animal which has the most resilience. Juu mimi mazee sijuangi ku give up on kitu ni kana itaka sana. Me, I go for it 100%. So that would be ni animal gani inakuwaga na resilience mwenda? And most of the time they're usually the very tiny animal. Hata si hizi kubwa. They're just some small animals azichokangi. There's a bird inaitwa hummingbird. Kadogo hivi ikiwaga kanachimba mti. It's a very small bird, lakini if you see the sizes of trees, mazee huwaga inachimba na haichokangi, inakuwaga hapo you hover. You hover place moja ikichimba hiyo mti na haiwezi toka hapo until i accomplish task yake. So mi naona mi naweza kuwa nika hummingbird kadogo.
Nice. All right.
Yeah.
Of course tumesikia stories zako kadhaa za kukoniwa, but in just give us a brief one yenye ulifeel ay umse alifanya mbaya.
Yeah. Amenifanya mbaya. Mazee nili fall for ile trap ya envelope. Ushasikia hiyo trap ya envelope?
Ah, sijai feel stupid hivyo. Mazee niko huko ile hiyo time Outer Ring haiko imemekiwa poa, so ni huko roundabout ya Huruma, hii inaenda Dandora, hii inaenda Umo. So mazee msee akitembea mbele yangu akaangusha envelope mazee, alafu kanoti kaso kathao kamechungulia, alafu ni stuck.
Kajua bas.
So mazee nikienda kuchukua nirudishie huyo msee, msee mwingine akatokea from kando akaniambia, "Hey, usimpee. Ni nini wewe? Omoka. Unamrudishia kwa nini?" Hey, nikaona hey, yenyewe si tugawane hii kitu, tugawane. Akaniambia sasa, hey, kuna ngori, kuna makara wako area, tuende mahali kwa kona pale tugawanie hapo. Sasa sawa. Sasa do hivi juu karao ananijua, wewe enda na do, nitakupata hapo kwa hiyo kona. Nikianza kwenda akaniambia, lakini wewe utanihepa. Ndajuaje utaenda na hiyo pesa yote? Nikamwambia wala siendi na pesa yako. Akaniambia nipatie kitu ndio nijue. Nikampatia simu.
Ay, ay, ay. Wow, wow, wow.
Mimi hapa niko na stack, najua hii ni kitu kaa kapaso. Hii is like 100K.
Yeah, iko na dopoa.
Eh. Simu nimempatia ni ya 17 Gs. Nikaambia sawa, nikaenda kwa kona. Nilifungua hivi nikapata hiyo thao hata si complete. Nikathao kamekatwa, hizo zingine zote ni makaratasi maze.
Ay, ay, ay. Sad.
Nilichoka. Na hiyo huwezi report juu sasa ulikuwa pia unataka kuibia mtu.
Sad. Yeah.
Ah, hiyo unahesabu tu losses na unaenda.
All right. Shoe size yako ni gani?
Yeah. Napiga 42.
Height?
Height ni 5'10.
Favorite drink?
Ah, mazee drink mimi ni mtu wa juice.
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 Juice. Uko sure?
Yeah, kabisa. Imagine sikatagi maji.
Okay.
Soda nilikuwa napenda lakini siku hizi napunguza. Uzee ikishaanza kuingia kuna vitu mob unaanza ku cut down. Yeah.
Designer brand noma sana kwako?
In terms of apparel ama kick.
Yani ile designer unatambua.
So kitu nimekuwa consistent nayo actually ni viatu. Na ka kuna brand huwaga imenijenga sana ni brand inajiita Adidas Cloudfoam. Actually hata leo nilikuwa nivae Cloudfoam nikakosa mkurugenzi ya red. Sasa ikaharibu form hapo.
Ikabidi.
Sasa hii ya blue haingeingia na hizo Cloudfoam. But me Cloudfoam any day. 3 out of 5 times utanipata na Cloudfoam.
Nice. Okay, tukimalizia last words to the fans.
To the fans, mazee, thank you for holding us down. Man, ni wase, you guys are literally shaping an industry. So tuendelee hivyo hivyo. Our new movie is out. Make sure you catch it na ukiipenda. Kama umeipenda na deep down unajua umeipenda, ambia wase watatu. Bas.
Haya. Thank you so much for your time.
Anytime, mami.